My name is Bernard Matsoso. I am a transformation officer at the Central University of Technology, Free State in South Africa.
Okay, what are the aim of this meeting?
The aim of this meeting was to initiate collaborations with, in fact, Eastern African universities, because there is a tendency of us not working together as Africans, and we are promoting the initiatives of Africanizing our curriculum. And for us to Africanize the curriculum, we need to work closely with universities like Sokoine.
Okay, why visiting Tanzania and to conduct a meeting like this, and especially Sokoine University of Agriculture?
We're looking at the issues of language because Tanzania and Kenya have done very well in terms of Swahili. And back in South Africa, we are still struggling to promote our indigenous languages. But we have taken a stance to promote Sesotho, which is a regional language spoken around the university. So we wanted to learn more from the Tanzanian-based universities in terms of how do they manage to build Swahili from the grassroots up to the higher education.
Okay, what are the advantage of students and the staff of those two institutions on that agreement?
We're looking at the both student and staff mobility so that there is an exchange. Students from here can visit South Africa as we approach or as we intend to build or to create a Swahili institution or institute. It will be beneficial for South Africans to learn the language from the native speakers, and also for South Africans to come this side to learn the real culture of Swahili and the Tanzanian in general.
Okay, thank you.
So those are the benefits.
Can you introduce once again?
Okay, thanks.
Oh, I am Bernard Matsoso, a transformation officer in the office of the Vice Chancellor at Central University of Technology, Free State, South Africa.
Ndugu zetu kutoka Afrika Kusini, chuo chao kinaitwa ni Central University of Technology upande wa jimbo lao la Free State. Wamekuja ili tuweze kujadiliana jinsi ya kuendeleza mashirikiano katika nyanja mbalimbali. Tunaanza katika ushirikiano kuendesha mafunzo na hasa uwezekano wa kubadilishana wakufunzi pamoja na wanafunzi wa pande zote mbili ili tuweze kuona namna gani ambayo tunaweza tukaboresha mafunzo yanayoendesha na taasisi zote mbili. Lakini sehemu ya pili kuna swala la kushirikiana katika kufanya tafiti ambazo zina hisia na zina mlengo wa kuendeleza mashirikiano mazuri ambayo yatatoa changamoto kwa ajili ya masuala yetu ya hasa ya Afrika. Hawa kama unawaona ni wenzetu ambao wamekuja kutoka nchi ya Afrika Kusini ambayo kwa muda mrefu ilikuwa chini ya ubaguzi wa rangi, lakini sasa hivi wanabadili mwelekeo kuweza kuwawezesha wa Afrika hasa wale weusi kuweza kushiriki katika elimu, lakini pia katika maendeleo ya nchi zote mbili. Na tunaamini kwamba kwa namna hii tutaweza kushirikiana vema na tukisaidiwa na kuweza kuweka mifumo mizuri pamoja na makubaliano ya mashirikiano ambayo tutasainiana kati ya taasisi zote hizi mbili. Asante.